Kipekee kabisa nipende kuungana nanyi nyote katika kuendeleza salamu za upendo, salamu za kutoa faraja kwa familia ya Mzee Habash, lakini vile vile kwa mtoto wake Gardner, mtoto wetu Karen. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo viongozi mbalimbali na wawakilishi mbalimbali wa makundi mengi, namna ambavyo mmeweza kufikisha salamu za upendo na kufungua kitabu cha Gardner G. Habash. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, sisi kama wizara tunaungana na familia katika msiba huu mkubwa kuhakikisha tunaendelea kutoa ushirikiano wetu kwa familia, lakini vile vile kuona namna tunamrejea Mungu na kumuombea ndugu yetu Gardner G. Habash kwa safari yake hii ya mwisho. Wazungumzaji wengi mmeongea vizuri, tumekumbushana tukiwa hai. Na kwa kupitia maneno mbalimbali namna ambavyo tumekumbushana, sisi kama Wizara ya Habari tunatoa pole sana kwa familia, kwa binti yake Karen, lakini kwa familia ya Clouds Media Group, lakini kwa wanahabari wote nchi nzima. Yale mema ambayo yameongewa hapa juu ya Gardner, ninaamini tunayachukua, tunakwenda kuyaishi kama ambavyo ameweza kugusa wengi wetu, basi na sisi tukaendelee kugusa wengine, tukiendelea kumwenzi kaka yetu Gardner G. Habash. Kwa kuongea hayo, nipende kukupa pole Karen, lakini umesikia wengi hapa wakisema Gardner ni kaka, Gardner ni mdogo. Kwa hiyo kwa wakaka wa baba, una baba zako wakubwa na wadogo wengi. Nikupe faraja, usijione mpweke. Lakini kwa sisi wakina mama, una shangazi zako wengi, usiwe mpweke. Nikuombe kadiri maisha atakavyoendelea, usijifungie, karibu uweze kuwa na sisi shangazi zako, lakini na baba zako wadogo na wakubwa ambao baba yako amekutengenezea, amekuachia urithi wa watu. Watu kwenye maisha ni muhimu sana, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri na kurasa za maisha yako ziweze kwenda vizuri, ni kuwa na watu karibu kama alivyokuwa baba yako. Pole sana, raha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani marehemu Gardner. Amina.
Mimi kama mkuu wa mkoa nilipata bahati tu ya kuzungumza mara kadhaa. Na wakati fulani hivyo tembelea pale Clouds, nimepata pia kukutana naye. Lakini mara baada ya msiba nilimpigia mkurugenzi mtendaji wa Clouds ili angalau tuzungumze naye na kumbatia pole sana kwa sababu ya kuondokewa kwa mtu muhimu. Lakini nyinyi mtakumbuka kwamba Gardner alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ucheshi na aina hasa utangazaji wake katika kipindi cha Jahazi, na hadi umauti unamkuta mtangazaji huyu alikuwa amelazwa kama ambavyo taarifa tumeipata sote kwa pamoja. Lakini katika mahojiano yake na kipindi cha XXL yaliyofanyika mwanzoni mwezi huu, Gardner alisema alianza kujisikia vibaya wiki chache zilizopita na baadaye akapelekwa hospitali ambapo aligundulika kuwa na tatizo ambalo lilipaswa kulazwa. Na Machi 17 mwaka huu, binti yake ni msanii wa Bongo Flava Malkia Karen alitupia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na baba yake marehemu ambaye sasa amelala. Na Gardner pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wake wakiwa katika moja ya hoteli akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 50. Baada ya watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa pamoja na wasanii, muda mfupi baada ya taarifa hiyo katika kurasa zao waliweka picha mtangazaji huyu akiwa kazini enzi za uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha alikaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu inasononeka. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa Nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha kaka Gardner G Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa pia. Pole, lakini poleni sana pia wanafamilia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Malkia Kalin, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kubwa cha mpendwa wetu. Tumuombee hii ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nand ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani. Wewe ni moja ya mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani kaka. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao wamepata muda wa kutweet mambo ya msingi. Ndamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu akupumzishe kwa amani kaka, pumzika kwa amani kaka yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Nihitimishe tu kwa kusema msiba huu ni msiba wetu sote, na sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu, na katika nyakati zote ndugu zangu, watu wa habari, wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii mwenzetu, mtangazaji anapopata tatizo lolote katika enzi za uhai wake, tupeane japo hata taarifa ili angalau tushiriki katika kuokoa maisha yake. Wakati fulani tunakutana tuko wengi katika misiba kama hii, lakini tunapokutana rai tungepata nafasi ya kukutana mwenzetu huyu anapoumwa akiwa pale kwenye hospitali, tukachanga michango yetu hapo, tukashiriki kuokoa maisha yake, ingeweza kuwa na tija kubwa sana. Uwingi huu wa watu right angeuona kwa macho yake, inawezekana kabisa kwamba angemshukuru Mungu wa mbinguni aliyemzaa na kumleta duniani, pengine kuliko leo alipofumba macho na leo tukawa tunayaongea mambo mengi, yeye akiwa amenyamaza, akiwa yupo tena nasi katika ulimwengu huu sisi tuliopo. Kwa naomba sana tuendelee kuwa na mshikamano, na hasa katika uhai wetu. Mtu akishafariki roho yake na mwili wake vimekushajitenga, na sisi ambao tutapata bahati ya kuishi mpaka hapo naye Mungu atakapoamua vingine, basi tutoe michango yetu kuhudumiana tukiwa hai kuliko mwenzetu anapokuwa amekushapoteza maisha yake. Na baada ya kusema haya, narudisha tena poleni kubwa kwa ndugu, majamaa na marafiki wote kwa msiba wa mpendwa wetu.
Ndugu yetu Gardner Habash ameishi maisha mazuri ya kumcha Mwenyezi Mungu na mahusiano mazuri, si tu kwa wana Clouds, si tu kwa wana Kinondoni, lakini kwa Watanzania wote. Jana nilipita nyumbani kwake pale Kijitonyama, nilitoa salamu, na kwa kweli nitumie nafasi hii kwa mara nyingine tena nitoe salamu za pole sana kwa Karen na baba yake, baba yetu mzee wetu Habash, pamoja na wanafamilia wote kwa msiba huu mzito uliowakumba. Na waombelezaji wenzangu wote tunawapa pole sana kwa msiba huu. Sisi wana Kinondoni, ambapo ndugu yetu Gardner amekuwa akiishi kwa muda mrefu, tuna mengi ya kujivunia, tuna mengi ya kuyakumbuka na tuna mengi ya kuyatafakari. Na kimsingi yale yote mazuri ambayo ameendelea kuyafanya katika wilaya yetu ya Kinondoni, sisi hatuna budi kushirikiana na familia, lakini na wakazi wengine wote kuyaenzi, kama ambavyo amezungumza kaka yetu Kasesela na wengine wengi ambao wamezungumza juu ya maisha mazuri ya mfano ambayo ndugu yetu leo hii tunamuaga hapa. Sisi wote tunapaswa kutafakari juu ya maisha yetu na namna gani tunaacha alama, tunaacha upendo kwa wenzetu ambao tunaishi nao na tunafanya nao kazi.
Nitoe pole pia kwa wenzetu wa Clouds kwa msiba huu. Ni msiba mkubwa, lakini matumaini yetu kwamba mtaendelea kufanya kazi nzuri kama ambavyo ndugu yetu Gardner amekuwa akifanya. Kama binadamu, kwa hatua hii hatuna mengi ya kufanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, lakini pia kumwombea ili aweze kupata pumziko la amani na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake yote.
Nimemfahamu Gardner Mwanza, na Gardner bila yeye labda ningechelea chelea hata kuoa. Nilivyochungulia yule dem pale Mwanza akiwa anafanya kazi Standard Chartered, mimi kidogo nilikuwa domo zege. Kwa hiyo tukarudi mtaani, tukawa tunapiga story. Nimefurahi Harry James kanikumbusha hiki kitu. Akaniambia, ng'ang'ania, nenda pale ofisini usitoke mpaka ametoka. Kwa kweli nilienda Standard Chartered, sikutoka mpaka ametoka, na ndio mke wangu kwa miaka 25 hii. Kwa hiyo kwa kweli na I respect, na nimefika hapa waliokuwa wananiona nimelia all the way through, and I was sitting there remembering Captain. Lakini Captain ametusaidia sana kwa wasiojua, kwa serikali pia. Kuna wakati kunakuwa na tempa kubwa sana kwenye society. Sitatoa mfano, maana Gerson asije akanikamata. Tunamwambia Gardner, Gardner anaenda kuitengenezea story kwenye jahazi, ile tempa inashuka. Kwa ile fourth government ameicheza sana huyu Gerson. Ametusaidia sana. Kuna mambo mengine tukiyataja hapa you won't believe it, kwamba baada ya jahazi kuyazungumza yanashuka upepo wake. Kwa mimi namuheshimu na nitaendelea kumpongeza. Lakini la tatu, kifamilia, ukiachia wadogo zangu, ana umri sawa na mdogo anayenifuata Jonathan Baraka Kasesela, anamuita Jobaka, na Omari Kimbao. Wote hao walikuwa waniiti Kaka Richard. Gardner peke yake utasikia Kaka Richard popote pale, hata juzi juzi alipokuja Iringa, Kaka Richard. Hii mijitu mingine wala hainiiti kaka, na hawa ndo wanakula hela zangu kuliko. Kwa hiyo Gardner imenigusa. Nilikuwa Kilimanjaro jana, imebidi nirudi haraka ili kuja kushiriki event hii. Lakini kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa msiojua, alitusaidia sana kwenye kucreate content za kampeni zetu. Gardner, he was very instrumental hata kwenye ushindi wa Rais Kikwete. Alishiriki 110% na alishiriki 110% kwa marais wengine wanaokuja. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi tumepoteza pia our creator wa content tunapoenda kwenye kampeni, ili wananchi waweze pia kutusikiliza. Kwa hiyo kwa kifupi nilitaka kusema kwa kweli Mwenyezi Mungu ameanza kutugusagusa generation hii ya miaka ya 70. Kwa hiyo mjiandae. Na jinsi ya kujiandaa naomba niwaachie. Usimalize masaa 24 bila mtu hata mmoja kukuambia neno asante. Naomba mniambie asante basi. Na mimi nimepokea leo, nimemaliza siku. Lakini nawaomba, hili ni muhimu kweli. Live your life, make sure hata jambo moja, huwezi mpishe mtu hata kwenye kiti akwambie asante. Mgawie kitu akwambia, usilale bila mtu kukwambia asante. Na mimi nawashukuru sana kwa nafasi hii. Pia nawashukuru mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya pamoja na mwenezi kusema na mimi nizungumze, lakini I thank you very much. Clouds FM mmepoteza jiwe, lakini mimi nasema Gardner bado anaishi. He's alive, kicking and doing what he was doing at his own best. Kwa mimi naomba tuendelee kumwenzi, na napendekeza Wizara ya Sanaa waweke sasa hivi Hall of Fame ili watoto wetu waje wakumbuke kwamba kulikuwa na watu maarufu kama hawa.
Jenga jengo moja, tuweke mikono yao, miguu yao au chochote kinachowahusu wao, ili kuwe na kumbukumbu ya watu. Tumepoteza Kibonde, tumepoteza Ruge, tunamsema tu, lakini hakuna sehemu ambayo tunaweza kwenda ku-emulate kwamba there was a guy and we remember. Najua Gerson Msigwa utalibeba hili.
Naomba kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana familia. Poleni sana Clouds kwa msiba huu mkubwa. Mimi ni kati ya watangazaji ambao sauti zetu zilisababisha tukapoteza confidence, lakini kutokana na utangazaji wa Gardner na sauti yake nzito, na hii nzito eti, basi tukapata confidence. Lakini nilichotaka kusema, Gardner katika kazi hii ya utangazaji aliweka vitu vingi sana, pamoja na vyote vilivyotajwa, lakini zaidi aliweka ubunifu. Gardner ni kizazi cha watangazaji cha sisi, yaani ukiondoa wale wa zamani wa miaka ya 90, 80 ngapi, sisi wa karibia ya 2000 na baada ya 2000 ndio kizazi chetu pamoja na Gardner. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Gardner alifanya kazi kubwa ya kuwashawishi vijana wapende kusikiliza redio. Tunashukuru sana kwa mchango wake na maisha yake. Lakini kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gardner amefanya kazi kubwa sana ya kupromoti sanaa. Tunamshukuru sana kwa mchango wake, tunashukuru sana kwa maisha yake. Lakini zaidi ni kwa haya ambayo wengi wameyasema na si vibaya kuyarudia, kwamba tunapoishi duniani basi tuwe baraka kwa wengine. Gardner alikuwa baraka kwa wengine. Kuna msanii mmoja wa Kenya, msanii wa Injili anaitwa Barton King, alikuwa anaimba, sijui kama sauti yangu ni nzuri, naomba niwe baraka kwa wengine. DJ, kama ukiweza kupiga huo wimbo tutakuwa tumemtendea haki sana Gardner. Maisha yake yote yamekuwa baraka kwa wengine, na ndio maana kila mmoja akija hapa anasema shukrani zake na baraka zake.
Naomba nitoe salamu za wabunge wote wangetamani kuwa hapa, lakini leo wana kazi. Na mimi kama msanii ambaye Gardner G Habash ana mchango wake kwangu katika maisha yangu, na dadangu JD pale anafahamu, kwa sababu Gardner alikuwa ndo mtu ambaye aliweza kuwaweka pamoja Tip Top Connection pamoja na Muli B ambaye aliagizwa na Ruge Mutahaba kwa ajili ya kusimamia kazi zangu za muziki. Kwa hiyo niliwiwa, nimeumia na tuna majonzi sana sana wasanii wote, lakini pamoja na bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akulaze pema kaka yetu, ndugu yetu, baba yetu Gardner G Habash, akulaze pema peponi. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwalimu kwenye shule yetu ya burudani, Ja alikupa kazi kuibeba tasnia kwenye jahazi. Mkali wa kuzibrandi singo, mkali uliofanya watu wakapenda kuzisikiliza jingo. Katika ulimwengu wa kuiga ulifanikiwa kuigwa. Jenerali la sauti, saluti zinapigwa. Somo la standard umetufunza vizuri, hata ikiwa kwenye majonzi bado flow ni viburi. Wewe ndio maana halisi ya sanaa, ni upekee. Kwenye mstari huu wa mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu akupokee.
Huyu aliyelala hapa ni kaka yangu, ndugu na rafiki yangu. Tumeishi wote katika mtaa mmoja pale Kirumba, akiwa anafanya shughuli zake Mwanza, na sisi wana Mwanza tuliishi naye kama ndugu na rafiki mpaka pale alipohamia maeneo mengine. Yeye ni miongoni mwa watu walionisababisha mimi nikasoma taaluma ya habari, kwa sababu alikuwa ni inspiration kwetu vijana wote katika mtaa wetu. Kwa hiyo ninasikitika kwa niaba ya vijana wa nyumbani, lakini nasikitika kwa vijana wote ambao walikuwa inspired na kazi yake na kuifanya taaluma hii kuwa ni taaluma ya maisha yao. Lakini pia nipongeze kwamba katika maisha yake amelea watu, amehamasisha watu na ametoa mwelekeo wa watu wengi kitaaluma. Pole kwa Clouds, pole kwa familia, pole kwa Watanzania. Tumepoteza, tumepoteza, tumepoteza. Asanteni sana.
Oh yeah.
Kila siku nakata na kama nilisahau kataba na futana wakapita walipofanya wakataka na zile nikapata kwa nini ujasiri nikapata na mimi
Wengine tukishaaga tuondoke moja kwa moja.
nikapata na mimi.
Wengine tukishaaga tunaweza tukaondoka kwa ajili ya kutaka kurahisisha zoezi letu siku ya leo, ili kuondoa msongamano wa viongozi. Wengine tukishaaga naomba kuwasaidia kutoka njia ya jirani waweze kupita. Twende. Naomba kutengeneza njia nyingine kwa ajili ya viongozi kupita.